Shati ya iwe jua iwe mvua imepata mvaaji.
Ameshapata mvaaji na huyu ni balozi ambao zile tumesema tuna tiketi 100 ambazo tutagawa kwa mashabiki ambao watanuia kuja tarehe 8 mwezi wa 10. Simeelewa? Kuna kikao cha dharura. Kwa tuna tiketi 100. Na sisi hapa tumeomba, tumeandikia balozi wa Sudani watupe jambo moja. Kwa huu msiba tunasafirisha au tunazikia hapa hapa tarehe 8. Watatuambia iwe mvua iwe jua, wapite juu wapite chini, lakini tarehe 8 tuna jambo letu kubwa. Muhimili wa nchi unacheza, taifa liko hapa, bunge limeahirishwa kwa ajili ya mechi ya tarehe 8 mwezi wa 8. Kwa wabunge atakuwa hapa, mawaziri atakuwa hapa, mpaka mama atakuwa hapa kwa ajili ya mechi ya tarehe 8 mwezi wa 8. Kwa yoyote ambaye yuko mtaani anitafute DM, tafuta Mwalimu Yanga nikupe tiketi ya bure. Nataka mashabiki wa Simba 50 niwape tiketi na tiketi 100.
Kwa nini unawalika mashabiki wa Simba?
Brother, nataka dadangu anatakiwa ile kitu kimoja, si ndio? Mimi ni rafiki zangu. Kwa mfano rafiki yangu anaitwa France kutoka Canada, ni shabiki wa Simba, amenipa tiketi 20. Sawa? Kuna mtu anaitwa Jacob Mwei, mwalimu mkuu wa shule ya msingi kule Njombe, amenipa tiketi 5. Kuna mashabiki wa Simba ambao wanaamini mchango ambao tunafanya kama mashabiki, wamesema mwalimu ambao umeanzisha hiyo challenge na kupa tiketi hizo. Kwa maana yake mimi ni mtumishi wa watu. Mimi ni waziri mkuu wa mashabiki duniani. Kwa shabiki wa Simba, shabiki wa Yanga, shabiki wa Azam, shabiki wa Manchester, sio wa Man City, shtaka lolote niletee mimi kama waziri mkuu ambao ni mtendaji mkuu, nitachukua mashtaka, nitapeleka kwenye uongozi wenu, nitawasaidia. Ni kama Simba vile shtaka lao la kuhusu mzungu, wamesema mzungu hana nidhamu, mzungu ana tabia mbovu, wamenipelekea mimi, nikapelekea kwa mamlaka, wakamshughulikia, si ndio? Kwa mfano kuna shtaka lingine la Otala na Okwa, nimepewa mimi waziri mkuu, wameniambia kuwa hawa viwango vyao ni vidogo, wanakuja Tanzania ni kama wahujumu uchumi, wanatakiwa waondolewe. Na mimi mashtaka yao nimechukua, naenda kumpelekea kiongozi wao ashughulikie na hayo nini matatizo. Kwa maana yake mimi ni waziri mkuu wa mashabiki duniani. Kwa maana yake nimeita kwenye kikao cha dharura, nimeomba mashabiki wa Simba njoo na tiketi zenu 50, mashabiki wa Yanga tiketi zenu 50. Tutazigawa, tutakuwa wawili. Tutazigawa pale getini, tutakata zile tiketi. Toka nyumbani njoo hapa. Vile vile Kindoki ana tiketi karibia 1000. Mtamtafuta Kindoki atawapa tiketi.
Tumeona ameanza hamasa huko za kutaka watu ambao wanahitaji tiketi wajitokeze kwa wingi. Unaamini kwa hamasa hizi ambazo mmeanza mapema, lakini pia uongozi kuna utaratibu wameandaa uwanja watu watajaa 60,000?
So uwanja utajaa watu 60,000. Yani tutafanya kiama na kafu anaweza katufungia. Uwanja utajaa, shamba la bibi utajaa, hapa utajaa, mtaani watajaa, watakanyagana. Ile mechi ya TP Mazembe ambayo ilikuwa free, watu walikanyagana. Hii mechi inaenda kuweka maafa ya dunia. Inaenda kuweka rekodi katika kafu. Kwa Tanzania mashabiki wamekanyagana, wameuana katika kuangalia timu kubwa, timu ya kabingwa, timu ambayo inaongoza ubingwa katika kule nchi Tanzania ambao ni Yanga, ambao watu wamekanyagana kwa idadi ya watu kuwa wengi. Na kuambia I sure tuko hapa tarehe 8 utaniambia. Uwanja hapa saa 2 asubuhi kabla misa saa 4 hajaanza watu washajaa, tutakanyagana. Kwa maana yake atakiwa uwai mapema. Na mimi naambia hii sio hamasa. Hii maana yake ni timu kubwa, mashindano ya kabingwa. Kafu wako very clever katika mambo ya kabingwa. Ndio maana wamemchukua bingwa wa ligi kuu Tanzania bara, wakamchukua tena na bingwa wa Sudani. Wakachukua mshindi wa pili wa ligi kuu Tanzania bara, wakamchukua na mshindi wa pili kule wa Angola ambao ni Diagosto. Wamewapa kwenye kapu moja, mabingwa kwenye kapu moja. Kafu wanafahamu hivyo vitu. Kwa bingwa lazima kukutana na bingwa, mshindi wa pili kukutana na mshindi wa pili, ndio uwezo wao. Kuwa wakienda kwa maana yake wakienda kule maana yake hawa vibonde, kwa maana yake watu wajidundie tu kama mwaka 2018 ile Simba ambayo imeenda kuna kabingwa zile mwendo wa 5-5, ndio maana yake watajua vipi, kwa sababu kwa mbovu utapigwa goli ngapi? 5. Si umeelewa eh?
Shukrani sana.
Karibu tena.